Bwana, kuna mtoto mmoja hivi anaitwa Idrisa Karim Mandonga Junior, nimemwona naye atakuja pia, sio mida hapa.
Yeah.
Yule ni mwanao kabisa.
Yule ni mtoto wangu wa pili. Yeah.
Una mtoto mkubwa zaidi ya Idrisa?
Mimi na watoto wakubwa, sio mtoto mkubwa, wakubwa. Yeah.
Haiwezekani. Mtoto wako wa kwanza ana umri gani?
Mwenyezi Mungu alinisaidia, mmoja wa kwanza yuko chuo.
We, umeupiga mwingi.
Mungu alisaidia mimi na watoto 9.
Ah, Mandonga
Yeah, serious.
Exclusive.
taratibu. Jamani, Mandonga taratibu.
Na katika watoto 9 mwanangu wa mwisho yani anasoma darasa 3. Ndio wa mwisho.
Kwa mama mmoja wote?
Ah, mama tofauti kidogo.
Ah, lazima.
Unajua ujana ni maji ya moto.
Maana ndio sema.
Ndio.
Leo unaweza ukawa umejiwekeza huku, ikafikia wakati kuna maisha kana vikwazo, kamia sehemu nyingine. Ndio jinsi ilivyo.
Okay.
Yeah.
Na Karim ana umri gani?
Mandonga mtukazi.
Nani?
Idrisa.
Idrisa eh.
Idrisa, ya.
Idrisa sasa hivi anakimbilia miaka 19.
Okay.
Yeah.
Wow.
Miaka 19.
Kwa kama ni mtoto wa tatu wa kwanza maana 21 hivi.
Ah, mkubwa, mkubwa.
Mkubwa.
Jamani, hilo umeupiga mwingi.
Mkubwa kwanza kama miaka 22 hivi. Yeah.
Au umeupiga mwingi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua wengi wanasemaga ujana ni maji ya moto, lakini wengi hawatumii sahihi.
Ndio.
Yeah, wanaotumia afu baadaye wanayumba.
Oh yeah.
Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa amenisupport kwa swala hilo. Lakini kafikia wakati akasema bwana wewe jinsi ya kuwalea itawezekana tu.
Ndio. Na ikawezekana.
Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu imewezekana.
Hujamtupa hata mmoja kweli, unawalea wote.
Hapana.
Tuwaite mama zao, namba zao za simu tuwapigie.
Yaani from nowhere kwamba mimi hamna mwanangu sio wasiana naye na kuna mwanangu sio anaishi vipi na sio jambo lake linaendaje.
Haiwezekani.
Inawezekana kwamba sina basi mamake atapambana nacho, basi mimi nitahusika kuwasaidia. Yeah.